Hello guys, mko salama, mko fiti? Karibuni tena kwenye my YouTube channel. Kwa majina naitwa Angela Swai. Kama wewe ni mgeni karibu, kama wewe ni mwenyeji, yeah! Thank you very much. Thank you very much for supporting me. Please naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Please, please, please naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Support me, share videos, like, comment, chochote kile ambacho unataka kuweza kujifunza. Natamani sana kuona watu wakiwa wanajifunza kupitia channel yangu. Hicho ndio kitu ambacho napenda kuona watu wakijifunza, na tajitahidi sana. Imekuwa muda kidogo toka tuposti video ya mwisho, lakini tunapambana kuwaletea vitu vizuri ambavyo kila mtu ataweza kujifunza kupitia channel yangu. Leo nilikuwa nafikiria kitu kimoja na nilikuwa nataka tu discuss kitu kimoja. Kuna lugha nyingi. Kuna watu wanaongea Kiingereza, kuna watu wanaongea Kiswahili, kuna watu wamejaliwa kuongea Kifaransa, kuna watu wanaongea lugha tofauti tofauti. Na nataka niongelee kuhusu kizazi chetu sisi, watoto wetu. Mtoto wako anajua lugha ya kabila lako? Na ina umuhimu wewe mtoto wako kujua lugha ya kabila lako? Uta comment up down to share kama kuna umuhimu wa watoto wa siku hizi kujua ama hakuna umuhimu wa watoto wa siku hizi kujua lugha za kabila letu. Kwa mimi ninavyoona kuna umuhimu mtoto kujua alipotokea, kabila lake, na hata akijua lugha yake ni nzuri zaidi. Unajua kuna mahali kwenye maisha kunafika, unatamani tu. Yaani kuna kakitu tu, yaani kuna mahali tu unafika, unatamani, ningekuwa najua Kikwetu hapa. Hey, hey, wewe, wewe. Yaani ningekuwa najua Kikwetu leo, leo ningekiongea, tungeongea mpaka. Unaweza ukakuwa uko kwenye mikoa ya watu, unakutana na watu wa kwenu, hujui Kikwenu, wenzako wanaongea, wewe umekaa tu umeduaa. Tenda hizi, unaweza kukuta watu wanapeana kimakabila. Unaitwa nani? Angela Swai. Swai ya wapi? Swai ya Masama. Okay, sasa mtu anaanza kukusemesha kile Kichaga hata hukijui. Wa nyuma yako anakijua, anakibonga vizuri, wanaongea, wanamaliza, anapata tenda yake vizuri. And that ndiyo maisha yanavyoenda. Pia kuna mahali tunaweza ukafika, unatamani kuzungumza lugha yako. Naona. Sasa na ukishakuwa na umri mkubwa, kama mimi hapa saizi nilikofika, siwezi nikasema najifunza Kikwetu. Yaani hiyo ni uongo. Uongo kabisa, yaani ni uongo bwana. Siwezi nikajifunza na nikaelewa. Kichwa saizi kina mambo mengi. Adult inanikimbiza vile inavyotaka kunikimbiza. Siwezi nikasema ninakiongea Kikwetu. Lakini una mtoto akianza kufundishwa, fikiri akianza kufundishwa kuanzia mdogo anaweza kuelewa. Wewe unahisi labda mtoto wako akianza kufundishwa kuanzia miaka mingapi anaweza akaijua lugha yake? Maisha ya sasa hivi tuliopo, watoto wetu wanasoma shule ambazo wanaongea Kiingereza. Akirudi nyumbani baba anaongea Kiingereza, dada anaongea Kiswahili. Akicheza na watoto wenzake kama ndio wao kupanda mabasi ya njano, wanaongea Kiingereza. Na unakuta tupo mikoa ya mbali ya kule ambako sisi tumezaliwa. So kukutana na babu, kukutana na bibi ni likizo moja, likizo mbili kwa mwaka. Kwa hiyo hata ile kuongea ile lugha, ile lugha kuiongea inakuwa ni ngumu. Mtoto hataweza tena kuongea ile lugha kwa sababu hana wale watu wa kumsemesha. Kama mzazi wake mwenyewe ndio kama mimi ambaye sijui, nitamsemesha nini? Yaani, kwa hiyo mi kwa upande wangu nahisi ni nzuri mtoto kujua ile lugha, au mtu yeyote kujua lugha ya kwao. Kwa hapa nilipofikia nimeona mengi na nimeona vitu vingi na nimetamani kama ningekuwa najua lugha yangu. Na ninatamani pia hata watoto wangu, vizazi vingine, vingine, vingine wajue lugha za kwao. Wewe unahisije? Comment up down. Let's share. Funguka. Unahisi ni watoto wa siku hizi wana haja ya kujua lugha za kwao na kwa nini? Na kama hakuna haja, kwa nini pia hakuna haja? Thank you guys. Don't forget to subscribe to my channel, watch, like and share. I love you.